Asante sana. Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 33 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia utafiti uliofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwenye mwaka wa fedha 2014/15 na baadaye kurejewa mwaka 2019/20 unaonesha kuwa idadi ya mabilionea duniani unakadiriwa kufikia watu milioni 14. Na kwa mujibu wa ripoti ya Kipgame na RBC Wealth Management ya Julai 2019, bara la Afrika pekee lina mabilionea 140,000, sawa na 1% ya mabilionea wote wa dunia nzima. Kati ya idadi ya mabilionea walioko barani Afrika, mabilionea 5,740 wanatoka Tanzania, ambao wanamiliki 4.2% ya utajiri katika kundi la mabilionea wa Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha miongoni mwa mabilionea 5,740 waliopo Tanzania, mabilionea 115 sawa na 2% ya utajiri wa zaidi ya dola milioni 30 wanaomiliki zaidi ya 28% ya utajiri yote wa mabilionea wanaotoka Tanzania. Kati ya hawa mabilionea waliopo Tanzania, wengi wamesajiliwa na Mamlaka ya Mapato ya TRA na wanalipa kodi zao katika idara ya walipa kodi wakubwa na wamewekeza katika sekta za viwanda, nishati na madini, ikiwemo pia sekta ya fedha, mawasiliano pamoja na uchukuzi, utalii na makazi.
Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu haya ya serikali ambayo kwa kweli yanaonyesha bado tuko nyuma sana, maana kati ya 140,000 kwa Afrika sisi tuna 5,000 sawa na 4.2%. Sasa ni upi mkakati wa serikali katika kuhuisha sera na sheria ambazo wakati mwingine ndio zinazokuwa kikwazo katika ukuaji wa mitaji ya kibiashara na uwekezaji? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri ametaja sekta mbalimbali ambazo mabilionea hawa waliowataja wanatoka, lakini kwa masikitiko makubwa hakuna hata mmoja anayetokana na sekta ya kilimo na mifugo na uvuvi. Haoni kwamba kwa staili hiyo wakulima, wafugaji na wavuvi wataendelea kuwa wasindikizaji katika eneo zima hili la kiuwekezaji wa mitaji?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Shangazi kwa swali lake zuri na nimpongeze kwa jana niliambiwa alikuwa anashabikia moja ya timu iliyoshinda kwa mbinde sana. Na taarifa alizonipa Mkuchika anasema basi timu yake isingeshinda mpaka sasa mpira ule ungekuwa bado unaendelea kuchezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mabilionea hawa tuliotaja tumewataja tu kwa mfano. Tumetoa tu mifano ya baadhi ya sekta ambazo tumeweza kuziainisha, lakini haina maana kwamba kwenye sekta ya kilimo na ya mifugo hakuna mabilionea. Hata sekta ya mifugo na sekta ya kilimo wapo mabilionea, na takriban kila mkoa kwenye sekta hiyo ya kilimo mabilionea wapo, na wapo wa kuanzia ngazi zote, kuanzia kwenye kulima kwenyewe, wapo ambao wako ngazi ya processing ambayo ziko ngazi ya viwanda, lakini wapo pia ambao wako katika ngazi ya export. Kwa hiyo hii tulitolea tu mifano ya baadhi ya maeneo ambayo yapo, na sekta zingine zipo ambazo hatujazitaja kwa kiwango kikubwa, na zenyewe zina mabilionea ambao wapo, kwa mfano kama King Msukuma pamoja na wengine ambao na wenyewe wapo katika makundi hayo. Kuhusu upande wa tuna sera gani, Serikali ina sera na moja ya maeneo ambayo tumeyapa uzito mkubwa ni kutengeneza mazingira bora kabisa ya ufanyaji biashara ambako tunahamisha watu kutoka ngazi moja, kundi moja la kipato kwenda kipato kingine, na mkakati huo unaanza na biashara kuanzia zile zilizo ndogo kwenda biashara zilizo kubwa na zilizo kubwa kwenda kwenye ngazi ya mabilionea, ili Tanzania iweze kuwa na mabilionea wengi. Na kama ambavyo tamko lilitolewa siku sio nyingi sana, hata wabunge wanakaribishwa waungane na King Msukuma kwenye kundi lile la mabilionea ili waendelee kuongoza kwa mfano kwa wananchi wao wanaowaongoza.
Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, ili mtu aweze kuwa bilionea, wengi wanaanza katika biashara ndogo ndogo, na kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema, unaanza ndogo ndogo, unafika kati na hatimaye unakuwa mkubwa, ukiacha wale ambao wanarithi. Sasa imekuwa ni utamaduni wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwafukuza wamachinga ambao wanatumia kipato chao kidogo kwenye maeneo yao ya biashara na kuwapeleka pembezoni na maeneo ambayo hayajaandaliwa na mazingira ambayo sio wezeshi kufanya biashara. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, na kuthibitisha kwamba serikali haijali kundi hili la wafanyabiashara wadogo wadogo, hata kwenye mpango ambao waziri umeusoma jana, hakuna maeneo ambayo wanazungumza tutawapanga vipi hawa vijana wetu. Sasa nataka waziri aniambie, kwa kuwa anatambua ili uweze kuwa milionea na hatimaye bilionea lazima uanzie chini, na kwa kuwa anatambua serikali, ninakuja, serikali ina uwezo wa kuajiri 2% tu.
Uliza swali Mheshimiwa Halima, uliza swali. Uliza swali kwa sababu umepewa nyongeza.
Je, ana mpango gani sasa rasmi wa kuingiza eneo hili muhimu katika mpango wetu ambao tutakuja kufanyia kazi Januari, wa kundi hili kubwa la vijana ambao sasa hivi wanahangaika mtaani?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Halima kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali inayowajali sana wafanyabiashara wadogo. Na mfano mmoja na uthibitisho mmoja ni kwamba mabilionea wote walioko katika nchi hii ni zao la Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hakuna chama kingine kimewahi kuongoza. Kwa hiyo mabilionea wote unaowaona katika nchi hii na wengine wame spill over mpaka nchi za SADC na nchi zingine kwa ukombozi wa Chama cha Mapinduzi, ni zao la Chama cha Mapinduzi. Na kwa hawa ambao wako hapa, amesema mpango haujasema watapangwa vipi. Mpango wa nani akae wapi ni swala la kisekta ambalo litafanywa na serikali za mitaa. Lakini kwa upande wa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Rais ana mpango mzuri sana na kundi hili ambalo Mheshimiwa Halima amelisema la wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Na kwa sababu ndio kwanza bado tunaendelea kuchambua huu mpango, tutawapa undani wake waheshimiwa wabunge, kwa sababu tu hatukusema, kwa sababu bado tuko kwenye mazungumzo ya awali. Na hata hivi tunavyoongea tunaendelea kuongea na wenzetu wa Benki ya Dunia, lakini pia tunaendelea kuongea ndani ya serikali kutengeneza utaratibu ambao lengo lake kubwa hasa ni kuwafanya hawa ambao tumewataja kwa jina la wamachinga waweze kugraduate, waweze kupiga hatua, waweze kwenda kwenye hatua hiyo nyingine inayofuata. Habari njema hii mtaiona katika mpango huu na mtaona katika bajeti inayokuja, na wenyewe wamachinga watakuwa mashahidi kwamba kumbe kweli huu mpango ulikuwa mpango mwema ambao umetufanya tugraduate, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna machinga anayetaka aendelee kuwa machinga katika maisha yake yote. Hata wao wanataka siku moja wawe kama GSM, wafanye mambo ya kweli yanayoonekana katika nchi hii. Asante.